Katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Jumapili, Novemba 7, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema kanuni ya moyo na kinywa. Neno letu la msingi linatoka katika Warumi sura ya 10 mstari wa 10, nalo linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Mtume Paulo katika Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10 anatuonyesha kanuni hii rahisi lakini yenye nguvu sana ya wokovu. Unapomkiri Bwana Yesu kuwa Bwana wa maisha yako na kuamini moyoni mwako kwamba alikufa kwa ajili yako na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, kukiri kwako huko kwa imani kuna kuhamisha na kukuingiza katika ulimwengu wa wokovu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hii ni Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kukiri ni sehemu muhimu sana, na hapo ndipo baadhi wanapaacha. Katika mioyo yao wanajua kuwa Yesu ni Bwana, lakini hawajawahi kutilia maanani na kwa ufahamu wakakiri Bwana Yesu kuwa Bwana wa maisha yao, na bila hilo hakuna wokovu. Kwa hiyo katika kazi zako za uinjilisti ni vizuri ukalifafanua hili kwa wale unaowahudumia. Ni kanuni ya moyo na kinywa, yaani ukiri. Huwezi kuchukua moja na kuacha nyingine. Mstari wa 8, kabla hujaingia hiyo Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10 tuliousoma hapo awali, unasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Usipokiri, usipolisema kwa kinywa chako, wokovu kamwe hautafanya kazi. Kwa kuwa wokovu unaamshwa na kuanza kufanya kazi kutokana na ukiri wako, si ukiri wa dhambi zako, bali ni ukiri wa kuthibitisha na kutamka kuwa Bwana Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako. Kwa nini tunahitaji kukiri kwamba Bwana Yesu ni Bwana wa maisha yetu? Ni kwa sababu unapokiri Yesu ni Bwana wa maisha yako, mara moja unahamishiwa katika ufalme wake na kupewa uzima wa milele, haki, ulinzi na yote ya urithi wa wana wa Mungu katika Kristo. Anakuwa mchungaji wa maisha yako, akikuongoza na kukupa mwongozo na maelekezo kupitia neno lake na Roho Mtakatifu anayetolewa kwa wote wanaompokea. Amen. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa muujiza wa wokovu na haki iliyofunuliwa kupitia Injili. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Kwa hiyo nafurahia na kutembea katika neema yako inayookoa, inayoponya, inayokomboa, inayoinua na kunifanikisha mimi na wale wote ambao wanapokea na kukumbatia nguvu yake ya wokovu. Wakati ujumbe huu unapoingia katika mioyo ya watu leo, imani inaamshwa ndani yao na kupokea kipawa cha haki, huku uzima wa milele ukiingizwa katika roho zao, katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, tafsiri ya King James. Neno linasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Na pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 37, tafsiri ya King James, neno linasema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumu.
Na pia Marko 11 mstari wa 23, tafsiri ya King James, neno linasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.